Jina langu Juma Chumjuma, katibu mtendaji Baraza la Sanaa Zanzibar. Leo ndani ya Idi Pili mfungo tatu kwa mwaka huu 2026, Baraza la Sanaa kwa kushirikiana na familia, wasanii na wadau mbalimbali tumejumuika pamoja kuwatembelea wasanii wetu, tunasema wasanii nguli ambao Mungu alikwisha wahitaji, lakini sisi kwa kukumbuka mchango wao katika tasnia ya sanaa hapa visiwani Zanzibar, lakini pia taifa letu la Tanzania, naweza kusema pia dunia, ili walifanya kazi nzuri kipindi cha uhai wao, wameacha alama katika tasnia ya sanaa. Kwa hiyo tuliamua kuungana na familia kama desturi katika mila, lakini pia imani zetu, kuwakumbuka marehemu na kuwaombea dua, jambo la msingi na limehimizwa kwa kuthamini mchango wao, jitihada zao, kama ilivyotangulia kusema hapa na baadhi ya wasanii wakongwe akiwemo Mohamed Ilyas, mzee wetu Taimuri, kakaangu hapa Sheikh Ahmed Halo Halo. Niseme kwamba hawa ni walimu wetu, ila Mungu aliwahitaji mapema. Sisi katika sanaa tumejifunza mengi namna ya kuisimamia, lakini pia tuna wajibu wa kurithisha vijana ambao wanachipukia, wamewarithi, wamefuata nyayo zao. Kila mmoja akasema hapa mchango wa Bi Kidude kwa mfano hatuwezi kusahau ndani ya taifa letu. Lakini tulikuwa naye mzee Halikuniki ambaye naye sote utapomtaja ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar kaacha alama, kaacha nyayo ambazo tunatakiwa tuendelee kuthamini mchango wake. Lakini pia Makame Faki mzee wetu naye kaing'arisha sana Zanzibar, kaifanya sanaa kuwa ni kitu muhimu kwa taifa, lakini pia kwa jamii ambayo tunaishi. Kwa hiyo sisi utamaduni huu utaendelea, niseme kuendelea kuwakumbuka, kuwaombea dua na kuwaombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunatumia nafasi hii pia kuwaunganisha wasanii wetu waendelee kuwa kitu kimoja, kuimarisha umoja, kuimarisha mshikamano, mapenzi baina yetu, ili kuhakikisha kwamba tasnia hii tuna safari ndefu. Kwa kuwakumbuka waliokuwa wametangulia mbele ya haki, lakini pia tunao ambao tunasema bado wanaishi kwa namna moja ama nyingine, na wao wanafanya shughuli sanaa na wao wana changamoto, na hii basi pia tunapata kutumia nafasi hii kuombeana dua. Tunaomba dua kwa marehemu, lakini pia tunaombeana dua sisi ambao bado tunaishi, tukikumbuka kwamba iko siku kama wanadamu na sisi tutahitaji dua.
Dadi Mwadini Ali ni afisa wa utamaduni, idara ya utamaduni. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo hii kuwepo hapa Donge Mchangani pamoja na wenzetu wa upande wa pili, familia ya Bwana Halikuniki au Juma Haji Hamisi, lakini vile vile tumefuatana na shirikisho la sanaa, wasanii mbalimbali na taasisi mbalimbali, kwa mfano ZAISO wapo hapa na wengine wengine. Jamani, huu ndo mwisho wetu. Ustaz katuambia hapa, lakini mimi naomba nizungumze kipande wa utamaduni kidogo. Wazee wetu wanao utaratibu huu wa kuombea dua katika ngazi ya familia, wenzetu wote waliotangulia mbele ya haki, na huu ni utaratibu mzuri. Utaratibu huu tunaomba tufate kama desturi zetu ambao tumerithi kwa wazazi wetu, na sisi tuendeleze kurithi kwa vijana wetu. Endapo tukafanya masuala kama haya, basi hata ule utaratibu wa kujuana na kuelewana kama familia basi unakuwa kidogo upo. Sasa hivi kuna matabaka mengi sana, kwa sababu tu mambo haya tunayoacha ambayo ni mambo ya muhimu kabisa na ni tunu katika familia zetu. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba hili ambalo tumelifanya hapa au tunaloendelea kulifanya, kwa sababu tuna ziara hii ni ndefu kidogo, kama alivyosema mwenzangu, tunaendelea mpaka huko mjini Kidimni na Gamba huko. Kwa hiyo tuache tu wasia kwamba hata hawa waliokuwepo hapa kijijini kwa upande wa bwana Halikuniki hapa, kila baada ya muda basi tuje sisi ambao tumtakie rehma, lakini tumwombee dua huyu mwenzetu ambaye.
Hapana anayejua atafika kesho au kesho kutwa. Hiyo ni siri ya Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi basi wanafanya mazuri, lakini vile vile unaambiwa mtu mzima ni dawa.
Na kukosea kuko kwa wanadamu yote, hapana alikamilika, alikamilika Mwenyezi Mungu tu. Wamefanya hili zuri, Mungu atajalia atafanya mengine mazuri. Wamefanya mwezi wa Ramadhani mambo haya haya kufuturisha ni lile jambo zuri sana, lakini siku za mbele, ushauri wa mtu mzima kama mimi nilisema mwanzo, ya kesho anayojua Mwenyezi Mungu. Leo mko viongozi nyinyi, kesho kutwa mnaweza mkawa mawaziri, na never know. Hawa tu kwa nyuma yenu mtajua kwa watalifanya, inaweza kuwa wasilifanye. Kwa hivyo mko mnaifanya sikukuu pili, siku kama leo, wasanii wote wanatangulia katika haki na waliokuwa hai, mkawa mnasoma hitma. Hitma mnawataja wote wale waliotangulia, na naombea na vile vile waliokuwa hai. Mnafahamu, itakuwa kwanza itapunguza hizi gharama, kwa sababu anakusema mwakani, leo tumekuja kwa wane, kesho kutwa tutakuja. Una miadi na Mwenyezi Mungu. Hili jambo la mwanadamu kila wakati lazima ajiulize.
Kama mjukuu wa Bi Kidude kasema hapa, unajua hatujawahi kwa siku nyingi kuona watu wanakuja kuwaombea dua wazee wetu kama leo, ni faraja. Sasa kama haya alivyosema Profesa Mohamed Ilyas, ikiwa kila Idi pili tunakuja hapa kufanya hivyo, hawa wenyewe ndugu zetu wazee wetu wenye wanaotengeneza haya makaburi ya wazee wao wanakuwa wanapata faraja, wanaamini kwa ala, wazee wetu wameondoka, lakini tunao watu wanatukumbuka japo kwa dua. Na halafu dua ni kitu kikubwa sana.
Naitwa Sheha Makame Faki, ni miongoni mwa watoto wa marehemu Makame Faki waliolala hapa. Sisi kwa niaba au mimi kwa niaba ya familia, sisi hatuna mengi ya kusema kwa kusema kwanza tunashukuru sana. Tunashukuru kwa sababu wasanii kama wasanii waliokuwa wakongwe ambao wananukia sasa hivi kujitolea ama kuamua kuzuru makaburi ya watu kama hawa ambao wamefanyia kazi katika nyanja zenu. Upendo ulioje kwenu kwa watu kama hawa, na naomba kwamba upendo huu isiwe ni kwa sikukuu hii kwamba ndio mmeamua kufanya, maana hichi kitu kiwe endelevu. Kuwaombea dua marehemu bila shaka sio kitu kibaya, ila sasa hivi kuna utandawazi mwingi, wengine wanakuambia bidaa, wengine wanafanya hivi, lakini yote kwa yote, kila kitu Mungu ndiye mwenye kujua nia ya mtu. Kwa hiyo nia yako na unachokifanya Mungu anapokea. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa familia kwamba nyinyi wenyewe kuamua hichi kitu kufanya na kutushirikisha sisi familia. Tunaomba msikatishe hichi kitu, muendelee, maana hichi ni kitu kizuri.